Unaposoma katika kitabu cha Ibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 9, kitabu cha Ibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 9, tunaona mambo yafuatayo. Tunaona Biblia inasema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Unapopenda haki, Mungu anakutia mafuta kuliko wenzako. Unaweza kusema mafuta aina gani? Mafuta anayozungumzia mimi ni mafuta ya kibali kuliko watu wengine. Ni mafuta ya uweza. Kila jambo utakalolifanya litakuwa na kibali. Kila jambo utakalolifanya litakuwa na uwezo wa Mungu. Kila jambo utakalolifanya litakuwa na nguvu kuliko watu wengine. Sio hilo tu, unakuwa na karama nzuri kuliko watu wengine. Hayo ni mafuta kuliko wenzako. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mwimbaji unanitazama. Kuna watu wangapi hapa Tanzania au kuna watu wangapi hapo hiyo nchi uliopo ambao hawana talanta kama ulionayo wewe, hawana karama kama ulionayo wewe? Wewe ni mwimbaji, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwalimu, wewe ni injinia, wewe ni rubani, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni shemasi, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Nataka nikuambie kitu kimoja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu ulioko ndani yako. Wewe ulioko katika hiyo ofisi, ni watu wangapi ambao wameomba ajira na wakakosa? Lakini kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu, ndio maana uko mahali hapo. Mungu amekuweka mahali hapo kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kufanikisha mambo yake. Wale wanaofanya uharibifu na udhuluma na ufisadi, wakemee na kuambia myafanyayo sio mazuri. Hata kama watakuchukia, lakini yuko Mungu atakayekushindia. Kesho yako haitakuwa kama jana yako. Haleluya.